Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اللهم ارحمنا، اللهم تجاوز عنا. أما بعد، tunaendelea na darsa zetu za asubuhi. Tulikuwa tunazungumzia kwa siku nyingi nyumba ambazo haziingii malaika kwa vitendo asivyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ilikuwa jambo la mwisho tulikuwa tukizungumzia ni nyumba ambayo ndani yake madhambi makubwa yanafanywa. Buyutun la tadkhulu malaika, nyumba ambazo inafanya alkabair min adh-dhunub, na itakuwa hii kabair tukimaliza kuelezea kuhusu kabair itakuwa tena tumemaliza darsa yote ya nyumba ambazo wasizoingia malaika. Na darsa ya mwanzo tumechukua katika kabair, na leo tunaendelea pale tulipoacha. Ilikuwa tumemalizia katika alkabair baada ya kutaja aya tatu zilizokuja zenye kuelezea madhambi makubwa alkabair. Kadhalika hadithi katika kuchambua nini kabair, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, ijtanibu as-sab'a almubiqat, jiepusheni na haya mambo saba yenye kuangamiza. Almubiqat bimaana almuhlikat, yenye kuhilikisha watu, yenye kuangamiza watu. Ikawa mambo yenyewe ashirku billah, kumshirikisha Allah, wasihr, uchawi, wa qatli nafs allati harrama Allah illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi ni haramu kwa Muislamu mwenzio kumua mwenzako ila kwa haki yake anastahili kuuliwa, kama kitendo cha zina au katika kuua, kulipiza kisasi. Ila bilhaqi wa aklu riba, na katika kula riba, wa aklu mali alyatim, wa aklu mali alyatim, na kula mali ya mayatima, wa tawalli yawm az-zahf, na kukimbia vitani wakati wenzako wanawakabili maadui mbele na wewe ukakimbia kudhoofisha wenzako, na ikawa ndo sababu, ikiwa wewe na mwingine na mwingine anakimbia, ikawa sababu ya kushindwa kwa Uislamu. Naam. Halafu la mwisho ikawa qadhfu almuhsanat, na kuwazulia uongo wanawake waliolewa, alghafilat, walikuwa wameghafilika, maskini yani hawana cha kutegemea isipokuwa kwamba nini, wakae kwa salama chini ya vivuli vya ume zao, lakini watu wakataka kuchochea na kugombanisha, ikawa wanawasingizia uongo kwa mambo wasioyafanya. Kwa hivyo kisa kama hichi na mfano wake, kama mfano wanafiki ukiongozwa na Abdullah ibn Ubay bin Salul aliyomsingizia Bibi Aisha Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha wamefanya kitendo cha kibaya, mpaka ikashuka ayat katika surati Nur ya kumtetea Bibi Aisha kwamba ni kusingiziwa tu kwa uongo, hata mke wa Mtume hajaachwa. Kwa hiyo ni katika mambo makubwa saba almubiqat, watu wakasema kwamba alkabair saba. Kutokana na hadithi hii istadallu, wamechukua kama ni dalili kwamba alkabair mambo saba, na haya yaliyotajwa katika hadithi hii, hadithi maarufu as-sab'a almubiqat, as-sab'a almuhlikat, wakasema kwamba alkabair saba, mengine yote yako chini ya alkabair. Lakini Ibn Abbas akasema alkabair saba wa aqrabu ila saba, karibu na saba, 70. Kwa hivyo akasema alkabair 70, saba ukiongeza zero tushakuwa 70. Na kwa hivyo watu Wamekwenda wametaamak, wamekwenda deep katika nini, katika kuchambua alkabair. Halafu ukitizama utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi ametaja kabair kwa wakati mbalimbali na mambo mbalimbali. Kwa mfano Al-Bukhari katika sahihi yake, moja katika hadithi alizotoa anil kabair, ile hadithi suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anil kabair, kuhusu alkabair, madhambi makubwa makubwa. Faqal, akasema alishraku billah wa uququ alwalidain wa qatlu nafs wa shahadatu zur, wa shahadatu zur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu katika hadithi hii alipoulizwa nini kabair, faqala alishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio la mwanzo, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anaingia motoni milele, hakuna kutoka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hasamehe haghufuru kabisa kwa kushirikishwa, lakini chini ya kushirikishwa la yaghfiru yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, duna ashirk billah, chini ya shirki. Kwa hivyo katika kabair, wewe kitu cha mwanzo hakuna lokhtilafiana katika maulama, wakipanga listi ya kabair ya mwanzo nakuja alishraku billah, la mwanzo juu alishraku billah, kwa sababu zinazofuatia zote duna dhalika, chini ya hii, chini ya ashraku billah Mwenyezi Mungu anaweza kusamehe. Kwa kukutana aya hizi mbili, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hasamehe akishirikishwa, lakini chini ya shirki anamghufiria, anamsamehe. Ina maana inakubaliana na kaulini, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, anasema la ilaha illa Allah anaingia peponi. Na baina ya kuto kumshirikisha na kusema la ilaha illa Allah ikawa ndo sababu ya kuingia peponi, ndani yake pengine mtu kafanya maasi makubwa akiwa anatiwa katika adhabu, akishasafika kauli la ilaha illa Allah yake inampeleka peponi. Au akasema kwamba madhali wewe mshirikishi. Kwa hivyo una fursa kubwa katika kutubu kwa Mola wako na kurudi kwake. Ndio akasema kuwaita waja wake wale wema wanaofanya mema mingi, lakini kwa bahati waliendekeza nafsi zao wakaingia katika maasi. Akaambia kul, sema ya Muhammad, ambie ya ibadi, enyi waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waliofanya israfu, waliopotea, waliotoka nje katika nini, katika kule kumtii Mwenyezi Mungu, wakaziendekeza nafsi zao wakafanya maasi. Waambie hawa alladhi asrafu ala anfusihim, mpaka wakaingia kwenye maasi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha la yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote yote, innahu huwal ghafurur rahim. Basi wewe anibu, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni nafsi zenu kwa taa na hofu na unyenyekevu na utekelezaji wa kile anachokuamrisha. Wa anibu ila rabbikum la aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhabu thumma la tunsarun, kabla haijakujieni adhabu, kabla mtu hajafa ikawa hamtopata nusra Mwenyezi Mungu. Kweli anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, lakini pia kama unataka kusamehewa dhambi ulizofanya, anibu ila Allah, anibu ila rabbikum aslimu lahu, jisalimisheni kwake. Kujisalimisha kwake ni kumtii na kumshukuru na kufanya ibada na kufanya kila jema na kujiepusha kila baya. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, na mfate kwa uzuri kabisa yale yaliyoshushwa kwenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu ameshuka. Min qabli an ya'tiyakum al'adhab baghta, kabla ya kujieni adhabu ghafla, wa antum la tash'urun, nanyi hata muhisi. Ukizama kwenye maasi, ukiwa huleti toba, hurudi kwa Mola wako, alinaba walistislam hapa itakufanya wewe daima moyo wako unataallaq na Allah na utakuwa karibu na Mola wako. Hata ukifanya kosa unarudi, hata uingie katika listi ya nini, katika orodha ya ibadi Qul, waambie, ya ibadi, waja wangu, waja wangu sio wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya ibadi, wale wasema la ilaha illa Allah wamshirikishi Mwenyezi Mungu, lakini shetani wacheza wachezea akatia katika maasi, basi wale mbio wanarudi kwa Mola wao. Kwa hivyo hadithi hii tueleza hapa, akasema alishraku billah. Baada ya kusema ishraku billah, akasema wa uququl walidain. Uququl walidain ni kumasi mzee wako mmoja au wawili, lakini hasa ni wawili. Kama utamasi mzee wako kwa jambo lolote ile, ikiwa kwa kauli au kwa kitendo, ikawa umesababisha adha, kumuudhi mzee wako, ikawa umesababisha maudhi kwa wazee wako wawili. Uququl walidaini kama unavyoelezea, huwa kullu fi'lin, kila kitendo, au qaulin au qauli, yataadha bihi alwalidan, ikawa inasababisha kuudhika wazee wako wawili, min waladihima, kutokana na mtoto wao. Wayatamathalu dhalika fi, na haya yanaingia katika mambo kama nini? Alhijran, kuwahajiri wawili, kuwapiga pande, kutokuwasikiliza, kuwashughulikia, wa uluu saut, kupandisha sauti. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Isra, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, washushia ni mabawa ya udhalilifu kwa rehema. Wanasema wala taqul lahuma uffin, usiseme hata kauli ndogo uff, nzito kwa wazee wawili. Wala tanharhuma, usiwakaripie, bali waqul lahuma qawlan salima, maneno mazuri ya amani, ya salama, ya mapenzi. Kwa hivyo kuwapiga pande, kuinua sauti yako juu yao, kuwaasi kwa kila anachokwambia, kuwapiga, na watu wanafanya haya, wadharbihima, kuwapiga wazee wawili, yote ni katika nini? Katika uququl walidain, kuwafanyia uovu wazee wako wawili. Wa iddat ashkal ukhra min anwa' al-idha, na aina chungu zima za nao za nini, za maudhi kwa udhi wazee wako. Kwa hivyo hapa tukieleza uququl walidain tunafanya nini? Kinyume cha birrul walidain, kuwafanyia wema wazee wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, mwabuduni Allah, fanyeni wema kwa wazee wawili. Namna gani? Tizama alivyoikaribisha kauli ya kufanya ihsani wazee wawili na kwa kumwabudu Allah. Wa qadha, ameshapitisha hukumu yake Mwenyezi Mungu, rabbuka, mola wako mlezi, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na kisha kumwabudu yeye ambatanisha wa bilwalidaini ihsana. Qurina ihsan alwalidain, birri alwalidain maa ibadatullah. Na ikishapitisha hukumu, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anawatetea wazee wawili kwa kila hali, kwa kila njia, ili mja kama anaitaka pepo ya Mola wake, basi aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo katika nini? Katika nyayo za mama. Mtoto akishamkera mamake anarudi kwa mamake, hajui ajipendekeze vipi, nini kauli gani mwambie mamangu mimi hata nisamehe na kufikia. Mtoto mwema, lakini imemtoka shetani, hamwachi mtu, lakini njia aliyotumia ya ujanja, anakwenda kwenda kugusa nyayo ya mamake na kubusu. Na hili kubwa kubwa katika kurudi kwa kumtaka radhi mzee wako. Hatusemi kwamba watu hawakosei, wanakosea. Fi lahdhati alghadab, katika dakika ya ghadhabu mtu anasema neno, anatoa kauli, anafanya jambo, alafu anatoa astaghfirullah, anajuta. Kwa mtu mwema anarudi mbio, anatafuta nyayo ya mamake aibusu, ndio pepo yangu. Nijaribu password ya kufungua mlango kwenda peponi, si aljannatu tahta aqdami lummahat, sio pepo tunaambiwa katika nyayo za mama yenu, yani ile la chini katika mama yenu ni nyayo, ile ya chini, kitu dhaifu katika binadamu ni nyayo ambao unaokanyaga chini. Lakini ndio pale akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo yenu mtaikuta. Anakwenda kutafuta nyayo mamake na kutaka kuibusu na kutaka radhi kwa njia inatosha. Kauli akaambia, mwanangu, na mimi nimezibusu nyayo zako sana ulipokuwa mchanga. Tazama mama yake, wema wa mama na kutaka kumpoza moyo mwanawe, usiogope. Na usiogope. Kwa hivyo huququl walidaini muhimu sana.
Wa qatl nafsi, na kuua nafsi, wa shahadati zur, na kutoa shahada ya uongo. Shahada penye haki usemi, unasema kauli kwa ajili ukatoa ushahidi ili umdhulumu mwenye haki na umpe asiyokuwa na haki jambo ambalo si lake, imekuwa umefanya dhulma. Haya mambo katika min al-kabair. Hii ni moja katika hadithi ya kuonesha kwamba mambo mane haya yanakwenda katika orodha ya al-kabair: ishrak billah, uququl walidain, qatl nafs wa shahadatu zur. Kadhalika hadithi nyingine Bukhari pia ameelezea kwamba ya Mtume sasa anasema inna min al-kabairi an yal'ana ar-rajula walidayhi, katika kabair, madhambi makubwa, kwamba mtu anawalani wazee wake wawili. An yal'ana ar-rajula walidayhi, vipi anawalani wazee wake wawili? Hajasema kumwambia la'natullah alaykuma, laana Mwenyezi Mungu ishushe kwenu nyie baba na mama. Kwa sababu hili jambo la kigeni. Qila ya Rasulullah, wa kaifa yal'anu ar-rajul walidayhi, vipi mtu anaweza kuwalani wazee wake wawili? Qal, akasema Mtume sallallahu sallam, yasubbu ar-rajulu aba ar-rajul, mtu anamtukana baba wa mtu mwingine. Sasa yule anafanya nini? Fayasubbu abahu, kwa hivyo yule atamjibu, atamrejeshea kwa kumtukana babake, na babako hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu amlani. Imekuwa sasa yeye amesababisha kulaaniwa kwa babake kutokana na laana yake kumlani mtu mwingine. Kwa hivyo anasema qala yasubu rajul aba rajul fayasubba abahu, mtu anamtukana baba mtu mwingine, kwa hivyo yule mtu anamtukana abahu, wayasubu ummahu fayasubba ummahu, au anamtukana mamake na yeye anamtukania mamake. Hizi kauli za wakati mwingi watu wanatukanana wakiwatia mama zao bali na wake zao katika laana, katika kuwadhalilisha mbele ya wenzao, marafiki zao kwa njia ya maskhara. Hivi majuzi kakaa mtu mmoja anakula, anaambia nakuja na mie kula na wewe hapo hoteli. Akameenda kamlete mkeo tule naye, nitamlisha mie alafu na wewe uje kula. Akaambia nikulete, na yeye pia analeta maskhara, anaendelea na yeye pia nini kama kumfurahisha zaidi. Haya basi naenda kumchukua na mle. Ni jambo ambalo halikufanyi halikuachi wewe katika raha. Kabidi tuwaambie jamani, baada ya muda usihasahau, wanakaa wanakula hoteli. Kaambia jamani, msiwatie wazee wake zenu katika midomo namna hivi kuwadhalilisha wake zenu hawa hivyo. Kila kauli mnayosema kwa maskhara na kucheka na meno nje, lakini mtakuja kujuta, mtakuja kujuta mbele ya haki. Hakuna kauli inayopita bure. Huyo mkeo kafanya nini hata kumtangazia kwa uovu namna hivi, si vizuri. Kwa hivyo hii masala, ikiwa mke, ikiwa watoto wako, ikiwa baba, ikiwa mama, heshima na ihtiramu lazima iwepo, na hili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anahimiza katika sehemu mbalimbali. Tukitizama sasa hadithi nyingine ambayo inaelezea kwamba wewe ukimtukana mzee wako imekuwa umefanya kwa njia ya kumtukana mzee wa mtu mwingine, inakuwa umefanya min al-kabair. Wakadhalika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza katika hadithi mbalimbali zilizokuja mambo ya kabair, halafu baadaye tutazungumza kabair tena kwa urefu zaidi, lakini minha kauli sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo yanataja kabair aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum biakbari al-kabair, ala unabbiukum biakbari al-kabair, qulna bala ya rasul Allah, qulna bala ya rasul Allah, qal al-ishraku billah wa uququ al-walidain, wa kana muttaki'an fajalasa faqal ala wa qawlu az-zur wa shahadatu az-zur, ala wa qawlu az-zur, fama zala yukarriruha hatta qultu la yaskut. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wenye, je, nikwambieni ala unabbiukum bi akbar kabair, nikwambieni yale makabair yalikuwa makubwa?
Wakasema bala, naam ya Rasulullah, tuambie. Akaendelea kusema alishraku billah. Na hiyo kwa hivyo utaona katika hadithi mbalimbali kumshirikisha Mwenyezi Mungu iko top kabisa, juu kabisa. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kama ilivyokuja katika aya inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Chini ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu yale yanaweza kupata ghufran. Kwa hivyo hapa alishraku billah wa uququl walidain wa kana muttakian, kumshirikisha na kufanya ovu wazee wawili, na alikuwa ameegemea akakaa vizuri. Wakana muttakian ittikaa, kama una mtu wewe umeweka kama mikono yako umekuwa kama umejilaza, au baina ya kulala na kukaa ni ittikaa, yani umeegemea mto mfano. Wakana muttakian fajalas, akaja akakaa vizuri. Fajalasa faqala, akasema ala wa qawlu zur. Bila shaka nani qawlu zur? Qawlu zur bimaana kusema kauli ya uongo. Na kauli zur wakati wote, ikiwa kutoa ushahidi au kutoa ushahidi, kauli zur kasema. Halafu akasema ala wa kauli zur, na hadithi nyingine waqala ala wa shahadatu zur. Lakini hapa katika hadithi hii ala wa kauli zur kasema wa shahadatu zur, ala wa kauli zur. Kataja kauli zur mara mbili, ala wa kauli zur, alafu akasema wa shahadatu zur, alafu akasema ala wa qawlu zur. Kwa hivyo shahadatu zur na kauli yoyote isiyokuwa katika kutoa ushahidi, kauli yoyote ile ya uongo usiseme, kwa sababu watu wanaweza kuchukulia kwa ndio kweli, ikasababisha watu kufanya mambo ambayo ni kumbe yote yale yamejengeka kutokana na maneno ya uongo uliosema. Sikwambii ikiwa kutoa ushahidi unampotezea mtu haki yake, unamdhulumu huyu ukampa yule asiyestahiki jambo, ikawa ni kutokana na ushahidi wako ukasema kweli huyu hichi ni kitu chake, huyu si cha huyu, ikawa kitu cha mwenye haki kinapotea. Unamdhulumu mtu kwa kumpa mtu kitu asichostahiki. Kwa hivyo hapa hadithi hizi mbili na hii, halafu alisema fama zala yukarriruha, na akawa anaendelea tu kuripiti na kusema tena na tena kauli hii, hata qultu la yaskut, hata tukasema leo hatusita tena, hatunyamaza, hata tukasema hatunyamaza. Wengine akasema laitaha sakat, yalete angelikuwa amenyamaza tena baada hapo, lakini anaendelea na kusema tena na kusema. Kutoka hadithi hizi dalili ya kuonyesha kwamba haya mambo yanaingia katika listi, katika orodha ya kabair moja kwa moja. Lakini kuna hadithi ya Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hii hadithi ya mambo saba haya, kwa ishraku billah na sihr na qatl nafsi na akli riba na kula mali yatima na kukimbia katika vita na kuwasingizia uongo wanawake. Mambo saba haya ndio walichukua wengi maulama kwamba dalili haya ni akbar kabair ambayo hayasameheki ila kwa tauba, tauba nasuha, na kurudi kwa Mola wako na kudhamiria kuto kurejea tena na kuchukia kwa kile ulichokifanya na kurejeshea kama umdhulumu mtu madhalimu ya watu pia warejeshe. Hayo yote katika jumla ya nini? Shuruti za tauba, kuapa kuto kurejea tena. Na halafu haya yatakuwa ndo katika akbar kabair. Kwa kauli ya Ibn Abbas kama tulivyosema, aqrabu la sab'a ni 70, na tumeelezea sana masala 7 na 70 na 700. Ikiwa aya za Qur'ani imetaja kauli hii saba ni namba ambayo inaonyesha idadi, lakini inapokuwa unataja idadi kubwa 70 na 700 ila adhafin kathira ila au zaidi sana kuliko hapo, kama maulama wengine kusema hii dalili ya kuonesha tu idadi kubwa, si lazima iwe 70. Kadhalika kuna kitu kimoja Katika Qur'ani, katika ile kuiarif ma maana al-kabair, kuidefine, kuielezea nini kabair. Neno la kabira likiwepo katika Qur'ani, ma samahu Allah fi al-Qur'an kabiran fahuwa kabira. Madha kalitaja kabira katika Qur'ani, basi hiyo kabira. Kwa dalili aya ya pili tunaposoma sura An-Nisa, wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Katika ndoa siku zote wakianza kusoma ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, aya ya mwanzo, khalaqa minha zawjaha, alafu inakuja aya ya pili kabisa, inakuja aya wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Na maana aya hii, wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wakati gani? Wakati mali ile umeitazama kwa hofu kabisa na kuogopa kugusa kitu ndani yake. Na hapo ndo nakuja hata masahaba walikuwa katika kuwapikia mayatima walikuwa wakiwalea na mali zao, walikuwa kama hali zao zilikuwa ngumu, lakini chungu chao cha kupikia tofauti na chungu cha ambacho chakula cha mayatima wanapika tofauti. Ili hata chembe ya wali chembe isiingie katika nini, katika midomo yao, ikawa madhulumu. Tazama hofu ya kutokula mali ya yatima ilikuwa mpaka imefika stage hii, na wengine wakifanya mambo ndio ikaja aya ikashuka, sio au bali kwa aya hii inaambia mpaka siku ya Kiyama kauli hii itasimama kwamba ni haki min Allah. Kwa hivyo watu walikuwa wakiogopa mpaka hivyo, ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwasahihisha, kaambia la, sio kwamba ila hadha alhad, to this extent, yani sio kama mpaka hata katika kupika utakao hangaika utafute chungu chake peke yake na chungu, la, mnaweza ukachanganya, lakini we fanya nini kuzidisha chako yeye katika wache yeye ale mali yako kuliko kula yao, kwa sababu hata ukila ule biihsan, msiguse mali zao, kama utaendelea katika sura Nisa, lakini mle kwa wema. Bimaana nini? Wewe huna na yeye lazima ale, na mali yao kubwa ipo nyingi kwako, watolee kwa kiasi chao, sio tena mali yatima, hela lete pesa ziko tele, lete vitu vya kula vizuri vizuri, nua wache wale, na wewe katika umu unakaa unakula katika mali yao, kuwafanyia fujo katika mali yao, la, kwa sababu kesho tupokuwa wakubwa watauliza, baba yetu aliwacha mali kadha wa kadha kadha, mbona imekuwa kidogo? Kilo moja. La pili, wewe na Mola wako utasema nini? Lakini hiki chao unakisia, mfano kama chakula cha pesa zao ziko na wewe unazo, lakini hali yako ndogo, unakisia hawa chakula cha mchana, labda watoto hawa watatu hawa mayatima watakula mfano 500, 2000, au sio? Chakula cha usiku 500, 1000, chakula cha asubuhi wewe ukisema mfano 4000 kwa siku, ingawaje watakula 6000, 7, lakini to 4, sio sema ongeza na 1000 juu, 8000. Kuna baina 8000 ukaongeza ili utake kula wewe, au ukawapa 4000 bora ipungue katika pesa zao za kula kwao, niongeze michango. Inakuwa hapo bimaarufu, unakula kwa wema, halafu baadaye pika pamoja, changanya, haina neno, tumia katika pesa zao, lakini utumie bimaarufu kwa sababu ya umaskini. Lakini ukiwa unajiweza, kaa mbali nazo. Kama unajiweza, kaa mbali nazo, usije ukala pesa zao. Madha unazo, walishe katika mali yako, wacheza vile vile. Siku atapokuja kuuliza pesa zao, utaambia hizi na zimekuwa hivi. Na kisa cha yule watu watatu, jiwe likawaziba katika jabali, kila mmoja akaomba kwa amali khairi aliyofanya. Mmoja kwamba nini, wazee wake wawili wamerudi siku hiyo, yeye huwa anaonyesha maziwa wazee wake kwanza, alafu wapate watoto wake. Wakuta wale wazee wamelala, wakafanya nini? Akasema hamtokunywa leo mpaka wazee wangu wale. Wamepiga kelele watoto, lieni, nyamazeni. La, akakaa na subiri na bakuli lake na maziwa mpaka alipoamka, akawapa wazee yote kwa sababu birrul walidaini. Alafu akasema, ya Rabbi, ikiwa nimefanya kitendo kile kwa ikhlas kwa ajili yako, ya Rabbi, tufungulie hili jabali.
Jiwe likasogea. Na wa pili, masala ya mwanamke kuzini, akajizuia kwa ajili ya Allah, ikafunguka zaidi. Watatu akasema, ya Rabbi, nilikuwa na mali ya yatima kadha kadha, nikaikuza wanyama wakazidi, walipokuwa wakubwa nikawapa mali zao zote zote, je tu je, zote zenu. Ikawa nimefanya jambo hili kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili yako ya Rabbi, tufungulie zaidi. Ikafunguka, akapata upeno wa kupenya na kutoka. Na hii dalili kisa kama hichi kuonesha kwamba ziogope pesa za mayatima kadri utakavyoweza, tumia kwa bimaarufu, kwa wema, na ziogope ili usije kesho ukashindwa kuulizwa. Unaingia katika kauli hii wala usile mali yao, wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Aya hii waatu yatama amwalahum, na wape mayatima mali zao watapokuwa wakubwa, umri wa kwamba unaweza kumaiz baina alhaqi na batil, umri wa kwamba wanajua pesa hizi kwa kuwauliza maswala, kwa kuona harakati zao kwamba sasa hivi wameshakuwa watu wa kubeba majukumu, hii mali yenu na ushahidi bwana, nawapa pesa zao, au sivyo? Hii mali yao unawapa wenyewe. Sasa basi, wala tatabadalu khabitha bitayib, lakini unabadilisha chake kizuri unataka kukichukua wewe, chako wewe kibaya unataka kuwapa wao. Usibadilishe chako wewe kibaya, la tatabadalu khabitha, chako wewe, hii chukua mali yenu, bitayib, chao kizuri ukakichukua wewe, chao kizuri wapo wenyewe kizuri, kana kibaya chako. Kibaya chako kwa Mwenyezi Mungu una baraka kuliko nini ukafanya fanya mipango yake. Ah, basi ilikuwa na ardhi yao mayatima, lakini mimi nimewapa ardhi nyingine, shamba huko nimechukua mimi cha barabarani nimewapa cha nyuma, au sio? Nyuma barabara. La, kizuri kiwache chao kizuri, na wewe utapata kizuri zaidi mbele ya haki kwa Subhanahu wa Ta'ala siku unaporudi kwake. Usinunue dunia kwa akhira yako. Wala tatabadalu khabitha bitayib wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Hii ndio aya kipande ambacho walichoogopa, msile mali zao pamoja na mali zenu mkachanganya, halafu mkajilia tu zikapungua. Sababu innahu kana huban dhanban kabira. Kwa hivyo hapa min alkabair imekuwa sawa, hata kabair ila iblisa aba wastakbar, isipokuwa Iblisi alini alikataa akatakabbar. Imekuwa nini hapo? Wakana min alkafirin, akawa miongoni mwa waliokufuru. Kwa hivyo tukija katika alkabair, tutasimama hapa inshallah, tutaendelea kesho inshallah. Alkabair lazima tusome vizuri, kwa sababu kila mtu anapofanya jambo anajua anafanya an bayina, akiwa jambo la kheri, jambo la shari, ajua anafanya nini ili ajiepushe na adhabu ya Mwenyezi Mungu kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.